Samahani, nilikuwa na swali naomba unisaidie. Wakati natoa talaka, kuna haja ya kuwepo na shahidi? Sawa, kwa nikiandika shahidi Mungu ni sahihi. Nashukuru, asante. Malaika, tayari nishaandika talaka.
Haya, nipatie. Na naomba unipeleke hadi nyumbani.
Talaka hii ni kwa ajili ya Lisa. Na tayari nishachukua chumba. Nimeweka na godoro. Hivyo tutaenda kuishi hapo.
Hussein, mimi naona haina haja ya kufanya yote haya. Ni heri ungeniacha tu ili umfurahishe mamako.
Usijali Malaika. Najua anachokifanya. Nakupenda sana. Mama, Malaika anadai kuna mtu asiyemfahamu ameingia ndani na kumkaba. Hivi ni nani anapata ujasiri wa kufanya hayo yote?
Kwa hiyo unaniuliza mimi, si ndio? Kwa hiyo mimi sasa hivi nishakuwa mlinzi wa Malaika. Unanilipa, si ndio mwanangu? Au ndio nimemkaba Malaika? Si ndio? We mtoto wewe, usinitafute. Nitakuachia lazi mtoto wewe. Nikikupa lazi moja tu umekwisha. Wewe sitaki. Muangalie kwanza.
Lisa yuko wapi?
Unamuuliza nini huyo mtoto wangu? Eh? Unamuulizia nini? Na ole wake umguse mkwe wangu mimi. Anayesababisha vikoba nalipa kwa wakati, sina shida, kula tembele kwa wiki mara moja. Wewe mtaenda kuitoa huko siku ifukonyoa wapi huko na huyo kipofu wako mtalipa hizo pesa. Na ole wako usinitafute. Alafu sasa sikia, ole wako umguse Lisa. Mwangalie na wala zake tafikia na milioni 2 jamani huyu mtoto.
Lisa!
Kumbe una hata 100.
Lisa!
Ngoja nimalize shughuli yangu hapa nirudi. Utakoma. Na leo nitaushangaza hata dunia yote, nitaishangaza siku ya leo.
Lisa! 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 Halo? Ushapata madumu? Ah, sawa. Mimi mwenyewe bado godoro sijaingiza hapa. Nakuja. Lisa! Lisa! We Lisa!
Wakulu, nimekuja kwenu. Naomba mnisaidie. Nahitaji mwanangu Hoseni amchukie huyo kipofu wake aliyejiita eti Malaika. Amchukie mno.
Mapenzi yote yahamie kwa Lisa. Tena ampende awe bwege kwake. Hii dawa pindi tu ninapofika pale mlangoni nikamwaga, Hoseni akiiruka hiyo dawa, basi aanze kumchukia Malaika huyo kipofu wake, aanze kumpenda Lisa na amfukuze huyo kipofu, simuhitaji. Ampe talaka mpaka za wajomba zake, simtaki tena.
Hivi ni kweli mimi niitoe hii mimba? Na vipi mimi wazazi wangu wangenitoa? Ingekuwaje? We binti, hapana. Wacha nizae tu. Siwezi kujua huyu mtoto akija kuzaliwa atakuja kuwa nani na atakuwa na msaada gani katika maisha yangu. Sitoi tena mimba. Acha nizae tu.
Kajua tusikilizwe.
Nikusaidie nini?
Letewa nyama.
Wali nyama.
Halo. Ah, hongera sana kwa kupata mtoto. Mimi nilikwambia huyo mganga ni kiboko ya kiboko. Umeona sasa eh? Achekeshi, naona umepata mtoto sasa hivi safi kabisa, unaitwa mama. Haya, hamna shida. Hata mimi nimefurahi. Ah, sawa, zawadi yoyote ile. Yoyote bwana. Yoyote mimi imradi nimeshafurahi umepata mtoto wako na sasa hivi unaitwa mama. Sawa, basi sawa, kama kutakuwa na mtu mwingine marafiki zako wana matatizo kama hayo, utanitaarifu, mimi nitawapeleka wapate hiyo tiba. Haya, hamna shida.
Samani kaka. Nina shida ya hicho ulichokuwa unakizungumza hapo kwenye simu.
Ah. Hiki kwenye simu? Hamna shida, hamna shida.
Basi tutabadilishana namba ya simu. Baada hapo tutapanga hapo tukutane ili tuzungumze.
Sawa, hamna shida. Sio na wasiwasi.
Haya, sawa.
Ah. Baby huyo. Karibu ndani.
Mary, kwa nini haujarejesha marejesho? Na kupigia simu haupokei na unatambua kabisa marejesho ya rali.
Karibu kwanza ndani tuongee. Alafu mimi nilijua tu kama utakuja.
Maana ile yenyewe ndo kwanza ipo kwenye simu, hata sijaitoa.
Mary, sihitaji mazoea wala sihitaji masiara katika kazi. Nahitaji marejesho. Nadhani umenielewa.
Karibu basi ndani mpenzi.
Pole sana. Unajua kwenye ndoa anapokosekana mtoto lazima migogoro itokee. Haswa sisi wanaume furaha yetu ni mtoto. Kama ulivyosikia, mimi nishawasaidia watu wengi kweli. Tena wengine umri umekuzidi. Ondoa shaka kwenye hilo.
Yaani kaka, mimi naomba tu unisaidie. Nitafanya kitu chochote kile, mradi tu nipate mtoto. Maana kwa sasa ndoa yangu inakoelekea inaenda kuvunjika. Nakuomba sana unisaidie sana. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Kivipi?
Nikuandalie shilingi ngapi? Maana nimekutoa mbali
Mimi sio mtu wa hivyo. Subiri utapopata tiba yako na utapokuwa upo vizuri, utamalizana na huyo.
kaka, hata ile usumbufu hakuna.
Ondoa shaka.
Basi sawa.
Basi hamna shida.
Haya, karibu tena.
Haya, tutawasiliana.
Haya kaka, nakutegemea.
Ondoa shaka.
Haya. Haya, kwaheri.
Haya.
Haya.
Lisa, wewe ni mwanamke mzuri sana. Unavutia ukipita mbele ya mboni za mwanaume. Najua mapenzi ni hisia, lakini hisia zangu hazijaendana na wewe. Samahani sana kwa kukatili moyo wako.
Nini?
Talaka. Ni bora ukapata maumivu ya muda mfupi wakati ukisubiri furaha ya kudumu. Endelea kumtafuta utakayempenda, naye akakupenda, na siku ukikutana naye, furaha moyo wako itaanzia hapo.
Machozi yananidondoka hata sioni wa kunifuta. Mapenzi ni kama ajali popote.
Jazi langu jazi liko mwambani, jazi langu jazi liko mwambani, jazi langu jazi. Karibu,
Nimeelekezwa hapa kuja kutatua matatizo yangu.
karibu, umefika. Liko mwambani. Zungumza hapa matatizo yako aina yote, usiache hata. Liko mwambani, jazi langu jazi. Wanadamu nyinyi mna matatizo sana. Hapa umefika, hakuna linaloshindikana chini ya jua. Tayari Hakuna ulolisahau.
Hakuna.
Mama, unasumbuliwa na tatizo la kupata mtoto.
Tawile mganga.
Wewe uko salama
Niko salama?
100%.
Mganga, nina muda mrefu sana nipo kwenye ndoa yangu na nina changamoto ya kupata mtoto. Inakuwaje unaniambia niko salama?
Nafahamu hilo ni muda mrefu sana tatizo linakusumbua, lakini wewe hauna tatizo, ila tatizo lipo kwa mumeo. Ili ufanikiwe, kazungumze na mumeo, uje naye hapa nifanyie tiba.
Atakubali kweli?
Hakuna linaloshindikana chini ya jua. Kazungumze naye, akikubali njoo naye, na pia akikataa, wewe rudi hapa, utajua nini nifanye.
Sawa mganga, nitajaribu kuzungumza naye.
Sawa, unaweza ukaenda.
Nashukuru sana nimefika. Na kwa dalili nilizoziona pale inaonyesha fika nitapata msaada. Lakini ameniambia mimi sina matatizo, mwenye matatizo ni mume wangu.
Yule ni mganga mzuri sana, hata mimi namwamini, alafu ni mashuhuri mno. Basi kama amekwambia hivyo, ni kweli mume wako ana matatizo, basi fanya hivyo.
Mume wangu haamini kabisa imani za kishirikina. Na nimeshamshawishi twende kwenye sehemu kadha wa kadha. Alinikatalia.
Basi wewe endelea kuzungumza naye, na kama atakataa, basi tumia njia nyingine mbadala, hata kutafuta mtoto nje.
Ah. Hamna bwana kaka, mimi siwezi kumchiti mume wangu. Nampenda.
Safi sana.
Basi sawa, mimi acha niende, itakapokuwa nitakujulisha.
Basi sawa.
Aya, sawa.
Haya, ubarikiwe.
Asante.
Haya.
Aya.
Mike, unajua nilichogundua katika maisha, ukiwa na msimamo watakuita jeuri. Wacha waniite jeuri, lakini nitaendelea kubaki kwenye msimamo wangu.
Machozi yananidondoka hata sioni wa kunifuta. Mapenzi ni kama ajali, popote hutokea. Machozi ya mapenzi kuyafuta siwezi, hata kama nikisema nifute.